Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako asubuhi ya leo. Nasema ni asante Bwana kwa wakati huu tunapoenda kusikia neno lako. Roho wako akatusaidie, akatulinde na akatuelekeze, maana hatuwezi bila wewe. Naomba neema na rehema tuweze kuwa juu yetu, tuweze kuwa juu ya msikilizaji, nami nitakushukuru na kukuinua. Bwana, ninaomba neema, maana pasipo wewe siwezi. Ndiposa naomba ukanitangulie, na nikupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Kila mtu aseme amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu asubuhi ya leo tunaenda kuangalia neno la Bwana. Karibuni sana ili tukasikie neno la Bwana tukiwa pamoja, na Mungu wa amani atawabariki na atawatenda mema. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Esta 6 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 3.
Esta mstari wa 6 kuanzia 1 mpaka 3. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. 3. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
Amen. Bwana asifiwe. Leo tunataka kujifundisha kuhusu matendo mema. Maandiko yanatuambia kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Mordekai na alikuwa ni mlinzi katika nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Maandiko yananiambia ya kwamba kuna njama ya walinzi ambayo walikuwa waua mfalme, na Mordekai akapeana ile ripoti ya kwamba kuna watu walikuwa wamekusudia kuua mfalme. Maandiko yananiambia ya kwamba hiyo njama ikatibuliwa na ikawa mfalme hakuweza kuuawa. Lakini siku moja Mordekai ama mfalme akakosa usingizi, akauliza, akaamuru aletewe vitabu vya kumbukumbu. Kumbuka Mordekai alitenda litendo nzuri likaandikwa, lakini hakupata kitu chochote. Hakuambiwa hata ni asante, hakuna kitu alifanyiwa. Maandiko yananiambia kwamba ikaandikwa, lakini siku moja mfalme akauliza kile kitabu kiko wapi? Akasomewa, akaambiwa Mordekai kuna njama alikuwa ametipua ama alikuwa amepangia wakati mfalme alikuwa ameuawa. Akauliza huyo Mordekai alifanyiwa nini? Ni heshima gani alifanyiwa? Ni jambo gani alitendewa? Mfalme akaambiwa hakuna jambo alilotendewa. Bwana asifiwe. Nakumbuka Mordekai wakati huo alikuwa amepangiwa na adui yake Hamani aweze kuuawa, lakini kuna kitu kilikuwa ametenda ya kuokoa maisha ya mfalme, na ikawa Mungu akatumia ile jambo ili Mordekai akapata kibali zaidi kwa mfalme. Alitenda jambo nzuri na akanyamaza, hakung'ang'ana, hakutaka kushughulika, lakini alitenda na Mordekai akaendelea kufanya kazi yake. Maandiko yananiambia ya kwamba mfalme alipoambiwa hakuna kitu alitendewa, akauliza ni kwa nini? Hakuwa na jibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka kukufundisha.
Ninataka kukueleza kuhusu kitendo kizuri. Wakati unapotenda jambo nzuri, usiwe na hofu iwapokuwa utapata heshima ama upati. Unaweza ukakosa heshima kwa mwanadamu, unaweza ukakosa kupewa ile hadhi kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu kile kitu mtu anachokitenda hakiwezi kikasahaulika. Unapotenda jambo zuri, hilo jambo zuri haliwezi likasahaulika. Hiyo jambo zuri haliwezi likapotea bure. Mordekai akatenda jambo na likahifadhiwa kwa vitabu, lakini kulikuwa na kusudi. Ile siku Mordekai atapangiwa maovu pamoja na Wayahudi wauawe, Mungu akatumia mfalme kupitia maombi ya Esta na Wayahudi, ile jambo watu wakakumbuka, mfalme akakumbuka. Kwa hivyo Hamani amepangia Mordekai na Wayahudi kuuawa, lakini kuna kitendo kizuri ambacho Mordekai alifanya. Na ninashukuru Mungu, maana ukiteremka hapo chini maandiko yanasema wakati Hamani alipokuwa anakuja ili kumstaki Mordekai aombe ruhusa msulubize, akaambiwa haitakuwa hivyo. Mungu akageuza ile meza, Mungu akageuza ile taratibu za adui. Akauliza ni nani ako hapo kwa geti? Akaambiwa ni Hamani. Na unajua Hamani amekuja kuomba ruhusa ili amwanike Mordekai kwa mti, lakini akakuta kile kitendo kizuri ambacho alitenda kitageuza yale mipango ya Hamani. Mtu amekuja kuomba ruhusa akuue, akaambiwa huyu ndiye mtu amependeza mfalme, msunguze area yote, ukisema huyu ndivyo mtu anavyofanyiwa, anayemfurahisha mfalme. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba mfalme akasomewa vitabu, ikawa kuna kitu kizuri ambacho Mordekai alikifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifanya jambo zuri usiwe na wasiwasi. Ukifanya jambo zuri hata lisahaulike, usiwe na wasiwasi. Unaweza ukasahaulika kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hauwezi ukasahaulika. Yale matendo mazuri hayawezi yakasahaulika. Kuna mahali yameandikwa, na siku moja Bwana atafanya yaweze kukumbukwa. Bwana asifiwe. Tunasoma kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe. Msidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mordekai akatenda jambo zuri, na wakati wa uovu akavuna vitu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo unapopanda kitu kizuri utavuna mambo mazuri, unapopanda mambo maovu utavuna mambo maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai akatenda jambo zuri, na wakati Hamani alikuwa amempangia maovu, wote walivuna. Mordekai alivuna kuokolewa kwake na kwa Wayahudi wote. Hamani naye akavuna yale mabaya aliyokuwa amepanga kumwanika Mordekai juu ya mti, akavuna mauti. Hebu soma hiyo mstari mwingine wa 8.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Maana yeye apandaye Ninapotoka kwa mfalme, Mordekai akiwa kwa geti, yeye akiniona aweze akatetemeka na kuanguka chini. Ikawa hiyo uovu. Hamani anataka kuua Mordekai kwa sababu ya hiyo.
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye apandaye kwa Roho. Kwa hivyo mambo unayopanda, ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hivyo letu ni kutenda jambo lililo sawa. Letu ni kutenda jambo linalompendeza Mungu. Na wakati wa kuvuna utavuna mambo mazuri, utavuna mambo yanayompendeza Mungu. Ni kwa sababu gani? Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele, ama atapata uzima wa milele. Kwa hivyo letu, mahali popote unalotenda kazi, jiulize unafanya nini? Tenda mambo mazuri. Hata ukitenda mambo mazuri katika nchi ya Kenya, wewe hata nchi nyingine, yale mambo yatakutetea popote utakapokwenda. Ila jambo unalolitenda litakutetea mahali popote utakapokwenda. Maana usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo kwa maisha yako umepanda nini? Kwa maisha yako umepanda nini ambacho utavuna siku moja? Ukiwa umeandikwa kwa, umeajiriwa kwa ofisi, uliza ni nini ninachokitenda? Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mambo mazuri utavuna, ukipanda mambo maovu utavuna. Usidanganyike. Unaweza ukapata cheo uangamize watu, lakini siku moja utavuna. Unaweza kuinuliwa upate mamlaka ukandamize watu, lakini hata ukiondoka kwa ofisi utavuna tu. Usidanganyike. Mtu anaweza akapata cheo akajivuna akakanyanga wengine vile anavyotaka, lakini usidanganyike. Chochote unachopanda siku moja utavuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo panda vitu vizuri, hata ukiondoka uende kwako, ili ukavune mambo yaliyo mazuri. Lakini ukipanda mambo mabaya, hata ukiritaya yatakufuata. Bwana asifiwe. Maana maandiko anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jiulize unapanda nini? Jiulize ni nini ninayefanya katika kazi yangu, ujue siku moja utavuna. Kwa hivyo mambo mazuri hayawezi yakapotea bure. Mordekai alitenda na hakujulikana, lakini siku moja Bwana alifanya yajulikane na apate ile heshima ilikuwa anastahili kupewa. Kwa hivyo Mungu amani wabariki na watende mema. Nyinyi mnayefanya kazi katika ofisi za serikali, mnayefanya kazi katika ofisi zako, mnayefanya kazi mahali popote pale, jiulize ni nini ninachokitenda. Ukitenda mabaya utavuna uovu, utavuna uharibifu. Ukipanda mambo mazuri utavuna vitu vizuri. Kwa hivyo Mungu amani awabariki na watende mema. Kwa hivyo siku ya leo, asubuhi ya leo, ungetaka kumpokea Yesu. Yesu ndiyo Mwokozi anayetuokoa. Unaweza kuwa umetenda mambo mabaya, unaweza kuwa unampokea Yesu maishani mwako. Kubali kumpokea Yesu awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Kaweze kumkubali akuokoe, akusaidie kutenda mambo yaliyo mazuri. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, nimegeuka na kutubu. Bwana, ninaomba unisamehe. Kavute jina langu katika kitabu cha mauti, kaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakataa shetani na ninakukubali Yesu uwe Mwokozi Na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka leo nimeokoka na kuamini. Amen. Mungu amani akubariki na akutende mema. Umeokoka, zidi kutembea katika upendo wa Kristo. Tafuta mahali utaenda ambao watu wanaabudu kwa roho na kweli, ili ukaweze kupokea neno la Mungu, ukaweze kumwomba Mungu, Mungu naye atakusaidia. Wacha tuombe kwa sababu ya neno. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Jina lako libarikiwe na lipewe sifa na utukufu. Asante Baba, maana Mungu, maandiko yametuambia pandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana majeshi, ninaomba ukanisaidie, ukasaidie wasikilizaji Bwana, ili tunapotenda lolote lile tukatende mambo mazuri Bwana, tukatende mambo yanayokupendeza, tukatende mambo yanaenda sawasawa na mapenzi yako Mungu wa ajabu. Ninakataa kila mipango yote ya adui na kuomba Roho Mungu ukanisaidie, Roho Mungu ukasaidie watoto wako ukiwa mbinguni. Baba, ninaomba kwa ajili anayesikia injili hii Bwana, akiwa mgonjwa Bwana, ninatangaza uponyaji, ninakemea kila roho ya uharibifu, ninapinga kila mbinu za adui zikasambaratike na zikaanguke katika jina la Yesu. Ninatuma neno la uponyaji Bwana, ukawaponye na ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza neema ya Kristo, ninatangaza neema ya Bwana ikazidi kutembea pamoja na watu wa Mungu, na jina lako litahimidiwa na litabarikiwa. Uinuliwe Kristo, umetenda mema, na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Kwa hivyo saa 6:30 hivi tutakuwa katika live. Karibuni sana tukaabudu Bwana pamoja. Na hapa iko ibada tunaanzia saa 4 tukamwabudu Bwana tukiwa pamoja. Mungu amani awabariki na watende mema. Amen.